Ephraim Kayange is the secretary of Majengo AMCOS Farmers Scheme in Igurusi Ward, Mbarali District of Mbeya region in southwest of Tanzania. He has 2 acres in which he has worked in the last season. It is the first time he has gotten agriculture training from a neighboring company, Mtenda Kyela Company. He and his team expect to double productivity in the June harvest this year. Before they joined this program of training with Mtenda Company, the productivity was low, with each getting 4 sacks per acre, but that has grown 5 times.
Mimi ni mkulima katika sikimu hii na kampuni ya Mtenda ninashirikiana nayo vizuri, kwa sababu huu mwaka ni wa pili toka imeanza kuja kutembelea sikimu hii na kutoa mafunzo yake. Kwa sasa hivi tumefikia wanachama wa kikundi kama tuko 30, lakini kwa mwaka huu ninaandaa wakulima 200 ambao watakuwa wanakikundi kwa kampuni ya Mtenda. Mategemeo yangu kama sikimu yangu ya Majengo AMCOS hii ni kwamba wakulima wote wanufaike na mfumo huu kwa njia ya kupata pembejeo za kilimo, kufuata utaalamu wa kilimo bora kama tunavyoona penye shamba hili la majaribio ambalo liko hapa shambani. Kwa wanachama wote na wakulima wote ambao ninao katika sikimu hii kwa mwaka huu wamefuata kanuni bora za kilimo bora cha mpunga, kuanzia maandalizi ya mbegu, maandalizi ya kupanda hadi kupalilia. Mpaka sasa hivi kuna maeneo mbalimbali kila mkulima mmoja mmoja walioanza mwaka jana wamepanda kwa njia ya kitaalamu, na nitegemea kwamba mavuno mwaka huu yatakuwa mazuri sana.
Working with the company and local government authorities, farmers are able to also use extension services. Extension officers follow the farmers up on their fields to ensure they follow good practices. Akika Bwire is the extension officer responsible for the Majengo Rice Scheme. More farmers believe investments in the corridor will turn around their lives forever. Companies like Mtenda, which are partners of the Southern Agricultural Growth Corridor of Tanzania, also known as SAGCOT, assist farmers with training and farm inputs and give them markets for their produce after harvest.
Wakulima kuna kilio kikubwa. Kwanza pembejeo ni kwamba zipo gharama kubwa, wakulima wengi wanashindwa kuzimudu. Na ndio maana tunashirikiana na makampuni kama haya kama Mtenda kuweza kupunguza zile gharama za uzalishaji. Yaani kwamba mkulima alikuwa anapata gunia 7 kwenye eka moja, basi afike kupata gunia 25, ina maana faida itakuwa kubwa. Alafu gharama za uendeshaji zinakuwa ni zile zile sawa na mkulima aliyepata gunia 7. Kwa hiyo gharama faida itakuwa ni kubwa, maana gharama ya uzalishaji inakuwa imepungua. Hivyo tunashirikiana na makampuni kama Mtenda. Kwa mfano Mtenda hapa tunashirikiana naye. Kwanza kwenye kampuni yake ana program anakopesha pembejeo kwa wakulima ambao mpaka sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya msimu unaokuja kwa ajili ya wakulima wote ndani ya skimu angalau waweze kupata hii fursa ya kuweza kukopesha pembejeo ili waweze kuzalisha kwa kiwango kikubwa na waweze kupunguza gharama za uzalishaji ili waweze kuona faida ya kilimo wanacholima. Mimi ninachoshauri ni kwamba mashirika yaendelee kujitokeza kusaidia wakulima katika kutoa teknolojia, lakini pia katika mipango yao waweke vipaumbele sana katika kuhakikisha kwamba wakulima wanakopeshwa pembejeo za kilimo kama mbolea, matrekta, pawatira ili kuweza kurahisisha shughuli kwa wakulima.
Sasa katika kununua mpunga, kampuni ilikuwa inapata changamoto mbalimbali za mpunga, kwamba ilionekana wakulima walio wengi walikuwa wanazalisha mpunga ambao sio bora, na hivyo kwenye soko ukawa unaleta shida kidogo, nasumbua. Hivyo kampuni ya Mtenda kama kampuni ikaamua kuanza sasa kufundisha wakulima kilimo, njia za kilimo bora cha mpunga, ili waweze kuzalisha mpunga uliokuwa bora ambao tukiingiza kwenye soko la ushindani basi tupate kushinda kwenye soko.
Mimi nina miaka 2 toka nimejiunga na Mtenda. Toka nimejiunga na hiki kilimo nina miaka 2. Nilikuwa ni mkulima wa kawaida tu, nalima, nalima, basi siweki mbolea. Hata nikikaa na jirani yangu akiweka mbolea, najua labda natumia dawa, labda natumia tu ni mitishamba. Baadaye yule jirani yangu akaanza kunielimisha na kuniambia, bwana, twende tujiunge huku. Baadaye nikakuta ananiambia weka mbolea kwenye kilimo, kwenye mpunga. Basi nikaweka mbolea. Mwaka wa kwanza nilikuuzia tu, sikupandia. Nilipata gunia 12 za mpunga.
Mwenzangu akavuna 20. Mimi nilipata mbegu ya kawaida, yeye alipanda SAL5. Kwa sababu hii mbegu ilikuwa haina soko. Lakini mwaka jana nilipanda Salo. Nilivyopanda Salo nilipandia dapu. Nikakuzia na huyo jirani yangu. Tupo jirani tu. Na mimi mwaka jana nimevuna gunia 20. Nina watoto wapo shuleni. Nimelipa ada vizuri, sijasumbuka kama siku zote.
Agriculture is part of the key results areas under the Big Results Now initiative, which aims at accelerating attainment of specific targets in increasing production and productivity of rice, maize and sugar. Authorities say these are critical for addressing food insecurity and growth in the country. The Big Results Now initiatives will be achieved through three big ideas: promoting 25 commercial farming deals, enhancing 78 smallholder rice irrigation schemes, and developing 275 collective maize warehouses linking maize farmers to the market. He said in order to mitigate those challenges, the public-private people partnership concept under SAGCOT has established, among others, to support partnerships between smallholder farmers and investors. This partnership would enable smallholder farmers increase productivity and their incomes through increased productivity and their income through increased access to technologies, agriculture advisory, and financial services, inputs and markets along the value chain. SAGCOT is a public-private partnership vehicle fostering responsible agribusiness investments in the rich southern highlands. Mtenda Company is also one of 16 Tanzanian-based companies who have pledged to expand its agriculture investments in a responsible manner, including smallholder farmers under the G8 New Alliance for Food Security and Nutrition. The Big Results Now is coordinated by the President's Delivery Bureau. James Ngwira, a senior agriculture analyst with the President's Delivery Bureau, PDB, says the Kilimo Kwanza Growth Corridor Initiative is a key pillar in the partnership.
PDB pale President Delivery Bureau ni kitengo ambacho kinafuatilia miradi ya utekelezaji ambayo ina malengo ya kitaifa. Mojawapo ya mradi ambao unatekelezwa inafuatilia kwa karibu zaidi ni utekelezaji katika sekta ya kilimo. Unajua sekta ya kilimo ni sekta muhimu sana katika uchumi wa Tanzania kwa maana kwamba ndio ambao ni mhimili ambao unaajiri, kwanza unaajiri asilimia kubwa ya Watanzania, lakini vile vile ni sekta ambayo inatoa mchango mkubwa katika multiply effect ya maeneo mengine. Tuna maeneo makuu matatu ambayo PDB imeangalia kwa upande wa sekta ya kilimo. Moja ni kujaribu kuhamasisha uendelezaji wa masoko kwa ajili ya zao la mahindi, na ya pili ni kuendeleza kilimo cha umwagiliaji kwenye skimu kama 78 hivi, na la tatu ni kuendeleza kilimo cha kibiashara ambacho kwa kiasi kikubwa ndio msukumo mkubwa ambao kwa sasa hivi nchi inatoa baada ya kuangalia kwamba sekta kilimo chetu kimekuwa kwa asilimia kubwa ni cha kujikimu na ambacho huwa hakitoshelezi yale mahitaji ambayo nchi inahitaji.
Official details show to date SAGCOT has registered more than 70 partners stemming from the private sector, farm organizations, NGOs, development partners, and government institutions. More than 30 of its private sector partners have pledged to a collective 1 billion under the G8's New Alliance for Food Security and Nutrition, launched in 2012 by President Barack Obama as part of a grand initiative to transform the future for farming and food production. Tanzania is a member of the initiative and is collaborating with development partners, donors, and other international platforms such as Grow Africa to achieve its goals. The SAGCOT initiative is a fruition of a long-held desire in government to create an efficient system tapping from both the public and private sector to enhance economic development of the nation. The new public-private partnership law and policy will guide the path.
Na katika kuhamasisha kilimo cha kibiashara Tanzania, mkazo au msisitizo umewekwa kwa upande wa ukanda wa kusini mwa Tanzania, yani Southern Agricultural Growth Corridor of Tanzania, SAGCOT, Ambapo maeneo ambayo yamepewa msukumo ni kilimo cha miwa na kilimo cha mpunga, kwa maana kwamba lengo ni kuongeza uzalishaji na pia kuongeza kipato kwa wakulima wadogo wadogo. Modo hiyo ya SAGCOT ni muhimu kwa sababu inawajumuisha wakulima wadogo pamoja na wakulima wakubwa katika kwa maana ya inclusive business model, ambapo mkulima mdogo ananufaika moja na ilikuwa na uhakika wa ile soko ambalo atalipata kutokana na kuwepo kwa yule mkulima mkubwa, lakini pia ni kwamba teknolojia ambayo yule mkulima mkubwa atakuwa nayo kwa ajili ya kumwendeleza yule mkulima mdogo, lakini vile vile ni katika kuhakikisha kwamba mkulima mdogo bado anaweza kupata sio teknolojia tu wala sio soko, lakini vile vile zile huduma ambazo ni za, kwa mfano huduma za kifedha ambazo ni muhimu kwa upande wa maendeleo ya sekta ya kilimo.
In this particular case, Mtenda decided to engage farmers soon after realizing that rice from farmers was not the required international standards. The engagement has helped farmers in the Majengo scheme in many ways. He says that SAGCOT should push for further investments in the corridor because smallholder farmers are always waiting for systems to push them at the other end. The issue of access to inputs and ready markets is one that has been a concern for smallholder farmers. With more responsible investments in the SAGCOT corridor, there is hope that a model of partnerships can bring more funds into the sector and the smallholder farmers benefiting as a result.
Yako mambo mengi sana yanayohitajika katika kufundisha. Kwanza, mkulima hakujua ni nafasi zipi za kupanda mpunga na atumie kiasi gani kupanda kwa eka moja. Wengi wa wakulima ilikuwa inaonyesha kwamba wakienda kupanda wanataka warudi nyumbani haraka, kwa sababu wanapanda spacing za mbalimbali, baada ya kuweka ile ambayo ni ya kawaida analukaluka, kwa hiyo anamaliza haraka na wahi kupumzika na kipato chake kinakuwa chini. Sasa baada ya mafunzo kufundishwa, wakulima wameanza kupata zaidi kwenye eka moja. Walikuwa wanapata gunia za kilo 100 100, gunia 7 8, lakini sasa hivi baada ya mafunzo wanaanzia gunia 20 mpaka 30 kwa kila mmoja. Kwa kujiunga na SAGCOT, wengi sana watu wameanza kutufuata sasa. Wafadhili wengi wanataka kufanya kazi na sisi, ingawaje hawajaanza, lakini mpaka benki, kuna benki ya DTB sasa hivi imeweza kutugrant mbolea kwa mwaka huu kwa wakulima. Imetugrant mbolea kwa wakulima, lakini baada ya kuona kwamba sisi ni wanachama wa SAGCOT. Changamoto si kubwa sana, lakini unajua mwenye shida mara nyingi sana huwa anataka kwa haraka. SAGCOT sawa, tunaona wanaweza wakatafuta ma investors au wawekezaji walio wengi. Sisi kwa sababu wakulima wanatusukuma huku, wanataka leo, hawataki kesho. Kwa hiyo changamoto kubwa sana, labda SAGCOT wajisukume zaidi, waweze kuingizia hiyo kwa wakulima, waweze kupata, tupate wawekezaji. Wawekezaji kwa maana ya inputs, hiyo maana ya upande wa uzalishaji, sana sana upande wa mafunzo, ni gharama kumfundisha mkulima.
The Agriculture Council of Tanzania Act, the umbrella organization of the agriculture private sector, believes partnerships such as SAGCOT will trigger meaningful growth for the farmer who has stalled for many years in poverty without many results to show for the work, for companies and for the government in terms of revenues. The ACT chairperson, Dr. Sinare Sinare, believes the initiative would redefine farmer-to-market relationship along the agricultural value chain.
SAGCOT is a good initiative. We're trying to organize, reorganize, okay, investment. We're trying to organize, reorganize the production relationships. Okay, and when I talk about production relationships, I'm talking about the whole gambit. I'm talking about supply of inputs. I'm talking about extension services. I'm talking about market offtakes and the related services. We're trying to reorganize that. But I just want to repeat this one, with the smallholder also as a focal point. Because in Africa, you cannot ignore the smallholder.
All these partnerships seek to unlock the sector's potential as the backbone to the country's gross domestic product GDP growth.
With this in mind, special focus has been placed on improving agricultural productivity, creating greater market efficiencies, and enhancing analytics and accountability to strengthen capacity within the agriculture sector and its enabling environment. The partnerships in the SAGCOT are founded on the fact that Tanzania's agriculture sector is well positioned to develop real transformation. The sector employs 75% of the country's workforce and accounts for 25% of the national GDP. With almost 30 million hectares of underutilized arable land, there's huge capacity for greater yields, improved quality and efficient output. By 2015-16, the agriculture initiatives are expected to involve 400,000 of such smallholder farmers and cover 330,000 hectares of land for smallholder farming. Local analysts see that as the real revolution of agriculture in Tanzania.